Mwana wa Seruya kamanda huyo.
Akamsaidia, akampiga Mfilisti.
Ni maombi yangu Mungu anipe watu wa kunisaidia hapa. Nasema Mungu anipe watu wa kunisaidia hapa. Mpigane na yale mapepo yanayonichukia.
Amen.
Endelea.
Akampiga Mfilisti akamuua.
Akampiga Mfilisti akamuua.
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia
Ndipo watu wa Daudi wakaapa. Unajua kuapa? Wakaapa kwa viapo.
wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani,
Wakasema, yaani tunaapa wewe hautatoka, ni bora sisi tufe huko, wewe utatoka tena kwenda na sisi vitani.
usije ukaizima taa ya Israeli.
Usije ukaizima taa ya Israeli.
Mstari wa 18.
18. Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai
ishia tu hapo mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo haya mambo matatu naomba tuyazingatie. Tambueni ugumu wa kazi tunayoifanya. Nikiangalia mimi hapa ni mimi na magari kila leo. Ni mimi na magari usiku na mchana. Na bibi yangu alifariki akaniambia dhidi ya watumishi wa Mungu zimeongezeka sana. Zimeongezeka siku hizi. Chuki, shutuma dhidi ya watumishi wa Mungu zimeongezeka sana. Kuna uchochezi kutoka kwa jamii inayopinga mafundisho ambayo tunahubiri. Wengine wanatusema tunatafuta hela, tunakula hela. Bwana tusaidie sana. Kwa jamii inayotuzunguka kuna chuki juu ya watumishi wa Bwana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Wanaweza pia kweli wakawepo watumishi wa Mungu ambao ni wachache, ambao wana udhaifu wa hapa na pale, si ndio jamani? Wanaweza wakawepo, lakini hiyo sio sababu ya wewe kushindwa kuwakubali na kuwapenda na kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Hata hapa kuna wengine unawaona unasikia wana madhaifu ya pale na pale. Hiyo sio sababu ya wewe kutokuwaheshimu watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mungu anao watu amewaweka kuwa watumishi wake kwa ajili ya kazi hii. Na kuwepo kwa watumishi wa Mungu ambao ni dhaifu, nimesema sio jambo geni. Wewe Mama Herieli, ni jambo geni? Si lilikuwepo tangu zamani. Bwana tusaidie sana. Kuna mifano katika Biblia ya watumishi wa Mungu wakubwa ambao walikuwa ni dhaifu, walikuwa na udhaifu wao wa hapa na pale. Bwana tusaidie sana. Mfalme Sauli, Mfalme Daudi mwana wa Yese. Lakini huyu Mfalme Daudi huyu ambaye mnamfahamu, si mnaelewa stori zake. Lakini huyo ndiye aliyeandika Zaburi kubwa. Bwana tusaidie sana. Huyo ndiye aliyeandika Zaburi nini? Zaburi kubwa. Lakini alikuwa na madhaifu ama hakuwa nayo? Najiuliza sana leo kwa Manzota mwalimu, kwa ule udhaifu ambao alipitia ule mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, hivi ingekuwa kwa kizazi hiki hapa tuliokuwa, si ungebeba? Ingelikuwa ni kizazi hiki. Tutafakari pamoja tu. Bwana asifiwe. Huyu mtu aliyefanya alikuwa na madhaifu hapa na pale, lakini Mungu alimtumia kwa kuandika Zaburi nyingi. Naomba wewe chagua fungu la kuishi. Mambo mengine hukumu waachie na Mungu wao. Sema amina. Mambo mengine hukumu waachie na Mungu wao. Mwana wa Yese ndiye aliyetuandikia kitabu kikubwa cha Zaburi kwa sehemu kubwa. Sehemu kubwa ya kitabu hichi mwandishi wake ni Daudi, ingawa alikuwa na changamoto za udhaifu wake wa hapa na pale. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimtumia kwa kiwango cha juu. Ni kweli si kweli? Bwana asifiwe. Kizazi hiki kisingeweza kumkubali Daudi baada ya kumuua yule mzee Uria. Ni kweli dada Mary? Asante sana. Hebu rudia tena, ungefanyaje? Asante sana. Hebu rudia tena wasikie. Tungepewa na mic useme vizuri. Maana hebu sema tena kwa sauti. Kisingemkubali. Na sana sana kingeongea sana. Kingeongea. Huyu mzimu ameua, alafu amemuoa.
Tena hakuna, tunajidanganya, hakuna utumishi hapa. Bwana tusaidie. Hawangemkubali, lakini naomba niwaambie kusudi la Paulo kuwataka Wathesalonike ni kuzingatia hayo mambo matatu ili wasiwapoteze watumishi wa Mungu. Msiwapoteze watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaweza wakakata tamaa na kuacha kabisa kazi ya madhabahuni kwa sababu ya kushutumiwa na kudharauliwa na kusengenywa. Mnatukatisha tamaa mnapotusengenya, mnatuumiza mnapotudharau, mnatuumiza mnapotusema huko nje. Mapungufu mengine kama ninayo, ukiwa ni mtu mtakatifu Mungu, njoo niambie. Bwana asifiwe sana. Uwe kama Gadi, nenda kama muonaji, napo uombe kwa heshima sana. Sema amina. Nilikuwa nafikiri wale waliendaenda tu hata walipokuwa wanaenda kuongea na wale wafalme, wanaomba sana. Na hata walipofika sema, mfalme uishi. Tayari mfalme amekosa, mfalme uishi. Na sio kuishi amesimama hivi, mfalme uishi. Mtumwa wako akiona vema, naomba niruhusiwe niseme kitu. Bwana asifiwe sana. Sio kwa sababu ameona makosa, mchungaji na neno na wewe. Hivi wokovu tunaokoka kweli? Bwana niponye kanisa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unapenda Yesu sema amina. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, niwatambue watumishi wako, niwaheshimu, niwapende, niwaheshimu, niwapende kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba mchana wa leo, pale ambapo sikuwatambua, sikuwaheshimu, sikuwapenda, naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, naomba imba wimbo nasikia kuitwa na sauti yako. Leo naomba uchukue nafasi uniombee kwa Baba, uniombee nani, taa yangu endelee kung'aa. Sawa eh? Sema amina.